Pengine siku ya jana ukufanikiwa kumpeleka mtoto wako pale The Don kwenda kusherehekea Sound of Christmas ambayo imewakutanisha watoto wote ambao wako ndani ya jiji la Arusha, wengine mpaka tumeona wametokea UG Kenya kule. Ebana, event ilifanyika siku ya jana Jumamosi, lakini siku ya leo Jumapili bado inaendelea, na hii CEO amesema itafanyika weekend zote mpaka mwaka 2024 ukamilike. Jana majira ya jioni Kiswahili TV tulitia timu pale na tuliongea mambo mengi na CEO kama unavyoona kwenye screen. Amezungumza mengi mengi na mengi, lakini moja ya kitu alichokiongea ni faida za wewe kumpeleka mtoto wako kwenda kujoin na watoto wengine na kufurahi na kucheza pamoja. Tumekuwekea interview zima pale kwenye YouTube channel ya Kiswahili TV, lakini pia hiki ni kipande kidogo tu cha CEO alichozungumzia faida za mtoto kushiriki event kama zile, kukutana na watoto wenzake. Huyu hapa msikilize kidogo, lakini pia kama jana hukumpeleka, make sure leo unampeleka mwanao, na pengine leo ikishindikana, next week Jumamosi na Jumapili.
Vic, mambo vipi?
Poa sana.
Hongera kwanza kwa shughuli nzito.
Asante sana boss.
Mwitikio ulikuwaje leo? Hebu tusimulie kidogo, maana sisi tumechelewa kuja, lakini shughuli ilianza tangu asubuhi.
Mwitikio kiukweli umekuwa mzuri kulingana na hali ya mambo ni mengi, shule zimefunga, zingine ndo zinafunga, wengine ndo wako njiani wakija. Kwa hiyo maana ya kufanya siku mbili ili waliokosa leo wafike kesho. Japo leo mwitikio umekuwa mzuri, watoto wamewahi, wamefanya games ambazo nilikuwa nataka wafanye, wameimba, wamefanya kile kitu nilichokuwa nataka wafanye kwa siku ya leo. Kwa hiyo kwa siku ya kesho, kwa hiyo ndio itakuwa ni vibe kubwa, maana tutatoa zawadi babu kubwa kwa washiriki walioshiriki katika sekta zote. Pia itakuwa ndio siku nafikiri ndio tutaonana na watu wengi sana, maana kesho ni majority ya kila mtu ameniahidi kwamba atafika. Yes, kuanzia saa 3 asubuhi.
Event kama hii ni mara ya ngapi mnaifanya sasa?
Oh, event kama ya namna hii ni ya tatu, lakini kwenye Christmas ni ya kwanza. Ila ya tulishakuwa tunafanya kids summer, tunafanyaga mwezi wa 9 wakati wa summer huwa tunafanya events zetu. Kwa hiyo hii event ni ya tatu na tunamshukuru Mungu kwamba wazazi wanatusupport, wako pamoja na sisi. Yeah.
Watu wengi wanafanya event ambazo hazihusiani na watoto. Mimi ningependa tu kufahamu ni kwa nini nyinyi mkachagua upande wa watoto lakini sio event zingine kama za wasanii, mambo watu siku hizi wanafanya hadi event za kula chakula.
Okay. Sisi tumefanya hivi kwa sababu ndani ya project ambazo tulizonazo Chuga Bendi tuna project ya kufundisha watoto music na kukuza vipaji vyao. Kwa hiyo tukaona haitaenda hivyo hivyo kama tusipokuwa tunawaandalia matamasha ya hao watoto kujumuika sehemu moja na kuonesha vipaji vyao kwa ujumla. Ndipo ikaja idea ya sisi kudili tu na event za watoto. Ndio. Alafu nje na hapo mimi ni mwalimu, professional wangu ni mwalimu. Kwa hiyo watoto ndani kwa ndani ninawapenda. Maana nikiwaza tu ninawaza watoto, yani nafikiria tu watoto, watu wazima huwa tunakutana nao kwenye harusi. Hiyo watu wazima nakutana nao kwenye harusi, kwenye majukwaa mengine, ila za kwetu sana sana ni watoto. Maana ndio passion tulionayo.
Ameingia kwenye historia, basi tuseme mmeandika historia kwa watu wa kwanza kabisa Arusha kufanya event kama hizi za kabla ya Christmas, lakini pia zinazowalenga watoto. Sasa vipi matarajio, tutarajie pengine labda itakuwa ni shughuli endelevu au inaishia hapa hapa?
Wazazi na walezi, hii shughuli unajua tumekuja kuangalia kwamba watu wengi hawawapi fursa watoto na kuandalia matamasha. Ila kwa sisi tunawaambia wazazi kwamba wao watutie moyo tu pale tunapohitaji watoto watuletee. Sisi kwa mwezi huu tunataka tufululize hii sherehe mpaka Januari. Kwa hiyo kila weekend sisi tutakuwa na vibe ya watoto, kila weekend tuna vibe ya watoto ili tukutanishe watoto wa mataifa mbalimbali na watoto wa mikoa mbalimbali na miji mbalimbali kwa ajili ya kupata exposure mbalimbali hizi wakati wa Christmas, maana ndio exposure, watu wana move from one place to another.
Na kuna mtoto mmoja nilizungumza naye hapa, hata lugha ya Kiswahili hajui, akaniambia ametokea UG Kampala kule. Nataka uniambie connection yake ilikuwaje pia mpaka wakafika na wamepataje taarifa kuwa mko na event kama hiyo?
Actually, mama yake ni among ya marafiki zangu Kwa hiyo yeye sijawahi ona watoto wake, na kila nikiandaa sherehe huwa naandaa in the mid mwezi wa 9, anashindwa kuwaleta watoto wake. Ila kwa kipindi hichi akasema nita fight mpaka watoto wangu waje. Perhaps ndio watoto wangu wamefika leo, wamekuja hapa, nimewaona kweli they are gorgeous and good. Yes. Connection ndio ilianzia hapo.
Okay, sasa kwa yule ambaye hajafika pia, na umesema issue ni endelevu mpaka Januari, una lipi la kumwambia yule ambaye hajafika siku ya leo, lakini pia angetamani kufika labda maybe kesho, next week, after 2 weeks? Wewe kama CEO pia una lipi la kumwambia?
Mimi na cha kumwambia tu nakwambia ewe mzazi ulioko nyumbani, kipindi hichi cha mapumziko watoto tusiwache wakae tu wanatembea tembea, waje kwenye hizi shughuli zetu, maana zinawajenga na kuwaelimisha na pia zinawakutanisha na watoto wa mikoa mbalimbali. Maana najua kuna sehemu ambazo huwa watoto wanaenda kila weekend wamezoea, lakini hili ni tamasha ambalo liko la kipekee, linakutanisha watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ninachomwambia mtu ni kwamba asimweke mtoto nyumbani au asimweke mtoto kwenye yale mazingira aliyozoea. Amlete katika mazingira ambayo yanakutanisha watoto all over the country na kuenjoy, lakini kujifunza na pia na kupata exposure ya maisha yatakayosaidia kwenye maisha yao. Yeah, hivyo tu.
Swali la mwisho kabisa, unapowakutanisha watoto kama hivi, lakini pia wengine tumeona wanaletwa na wazazi wao, zipi sasa faida mtoto anazozipata kwenye event kama hizi?
Faida anazozipata ni kwamba mtoto kwanza anavyoletwa na mzazi wake afu mzazi wake akaondoka, mtoto anakuwa na uhuru mkubwa zaidi wa kuweza kuexpose kile kitu alichonacho moyoni. Kwa hiyo faida kubwa ni kwamba mtoto anapata exposure akiwa na umri mdogo, kwamba hata kama ana talent yake anaigrow akiwa na umri mdogo, inaweza kumsaidia akiwa na umri mkubwa baadaye. Lakini mtoto akijitambua baadaye, anakuwa amechelewa. Nafikiri hata sisi tunatambua kwamba tumechelewa, ndio maana tunafanya haya mambo sasa hivi. Ila tungekuwa tumepata exposure na tumejifunza, tumekutana na haya matamasha tukiwa na umri mdogo, ina maana tungekuwa tumepevuka, tuna miaka 12 tunaandaa matamasha na watoto wanakuja, na tungekuwa na income pia. Unajua kila kitu ni income, ila mzazi usipotezee, yani usione kama mambo ni ya mzaa mzaa. Watoto wanahitaji exposure wakiwa wadogo, na kama unavyoambiwa samaki mkunje angali mbichi.
Kwa wale waliokwepa umande, ukisema neno exposure lina maana gani?
Exposure inaitwa kwa Kiswahili ni yani ni mtu ambaye yani huwa wanasema amezunguka sana, kwa hiyo ameshakutana na vitu vingi sana, kwa hiyo amejifunza sana. Like, kwa Kiingereza wanataja tu neno exposure, lakini kwa Kiswahili wanasema tu huyu bwana huyu, unajua saa zingine wanasema tu huyu ana Mwingereza huyu, lakini ndo maana halisi ya exposure.
Asante sana Vicky. Ongea basi na mashabiki zako, neno la mwisho kabisa. Mike hapa tuage.
Oh, ya mashabiki zangu na wakubali na wapenda, asanteni kwa support yenu, lakini kesho nataka tujae sana sana sana. Sugar the Band Entertainment Limited inawakaribisha kesho kuja tena na wiki zingine kuja tena na tena. Nitafurahi na nitapenda sana kuwaona tukiburudika pamoja. Yeah, unajua masuala ya Christmas ni Merry Feliz Navidad, Feliz Navidad. Alafu nataka kuwawish mafani wangu Merry Christmas in advance. Japo najua mjazoea mapema hii, ila mi mzungu bwana. Merry Christmas in advance na usikose kwenye show zetu.
Tupo mpaka kesho, usikose popote ulipo bwana. Kesho ndo kinaenda kuwaka. Mimi ndo nilikuwa Father Christmas. Unanionaje? We njoo uone kesho moto huo. Leta mtoto aliyeko sehemu yote, hadi da wapandishe ndege leo leo. Pale Morogoro wapandishe ndege, pale Moshi wapandishe, kama wako Moshi wapandishe hata bajaji wafike.
Haya, thank you. Mwah.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Melody.
Melody.
Ndio.
Leo kitu gani kimekufurahisha kwenye party mlioifanya Sound of Christmas?
Kuimba. Kuimba.
Kuimba. Wimbo gani ulioimba leo umeupenda sana?
Feliz Navidad.
Aha, unaweza kutuimbia tena kidogo?
Ndio.
Hebu tuimbie mtoto mzuri.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Wondo naenda ndalisida.
Wale watoto ambao hawajaweza kuja leo unawaambia nini?
Nawaambia leo ni Christmas carols.
Okay.
Ujeni kwenye Christmas carols, tunakukaribisha huko. Kuna machezo, jumping castle, unaimba, kucheza games na vitu vingine vitakuja.
Hello, hi.
Hi.
What's your name?
Benny.
Benny.
Yes.
Okay, which country are you come from?
I come from Uganda.
UG?
Yes.
Which city?
Kampala.
Kampala.
Yes.
Oh, nice. Welcome Tanzania.
Thank you.
What did you enjoy in Christmas carol?
I enjoyed the games
Okay.
and the dancing and music. I enjoyed that.
What kind of music?
Just I enjoyed.
Can you sing a little bit?
I can.
Only Christmas carol is the only thing take you to Tanzania.
I came to Tanzania to have a holiday here, and my mom told me that there's a party. Then I came here. Yeah.